Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Falyadhaku qalilan walyabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lilkhuruj faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa innakum raditum bilqu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. La tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Katika darsa yetu iliyopita tuliishia kwenye aya ya 70 na tuliishia kwenye aya ya 80. Aya hizi zinazungumzia kadhia ya wanafiki na jinsi walivyokuwa wanamkwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye maeneo magumu kama safari ya vita, na Allah akafikia maamuzi ya kumwambia mtume wake, hawa Allah hawasamehe hata ukiwaombea msamaha mara 70. Istaghfir lahum, waombee msamaha, au la tastaghfir lahum, usiwaombee msamaha, falan yaghfir Allahu lahum. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, hata ukiwaombea msamaha mara 70 hawa Allah hawasamehe. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi. Allah kafikia maamuzi hayo kwa sababu hawa watu wamemkufuru Allah na wamemkufuru mjumbe wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu waasi. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hawa watu wa kubaki nyuma wasiotoa ushirikiano walifurahi kumuasi mtume, wakamwacha aende vitani, wao wakabaki nyuma. Wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na walichukia, hawakupenda kutoa mchango wao kwenye njia ya Allah kwa kutoa mali zao, wala hawakupenda kushiriki wenyewe. Mali hatoi na yeye haendi. Waqalu, hawakuridhika kugoma wao wenyewe tu peke yao, lakini waliwashawishi na kuwahamasisha wenzi wao, wakawaambia la tanfiru fil harri, msende safari ngumu hii wakati wa joto, jua kali kama hili. Qul, sema ewe mtume uambie, naru jahannam ashaddu harra, Kama mnakimbia joto hili la jua, moto wa Jahannam una joto zaidi. Lau kanu yafqahun, kama wangekuwa wanafahamu. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, wacha wacheke kidogo. Yani wana furaha sasa hivi kwenye maisha yao ya dunia, wacha wafurahi. Waliyabku kathira, lakini watakuja kulia sana baadaye. Wacha wafurahi na wacheke kidogo kwenye maisha haya ya siku mbili tatu, lakini watakuja kulia sana kwenye maisha ambayo hayana mwisho. Jazaan bima kanu yaksibun, kilio kitakachowakumba huko ni malipo ya yale waliokuwa wanayachuma. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, ikiwa Allah atakurejesha Madina. Aya hizi zimeshuka huko huko Tabuki, huko vitani. Allah anamwambia mtume wake, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, Allah akikurejesha ukenda ukaonana na watu hawa baadhi yao, fastadhanuka lilkhuruji, wakakuomba ruhusa watoke. Yani mambo hayajaisha haya, tukio hili, zoezi hili ndo limekamilika, lakini yatatokea mengine. Yakitokea mengine watakuomba ruhusa, na sisi turuhusu tutoke. Fakul, wakija kukuomba ruhusa watoke pamoja na wewe, waambie lan takhruju ma'ya abadan, watu design yenu hampaswi kutoka na mimi kwenye safari kama hizi. Safari hizi siruhusu nyinyi kutoka na mimi. Walan tuqatilu ma'i aduwa, wala msishirikiane na mimi kwenda kupambana na maadui zangu. Nyie bakini na raha zenu tu. Yani kama wamegoma na wewe wagomee tu, hawakufai watu kama hawa. Hata wakija kujipendekeza wakasema mara hii tunakwenda turuhusu, fakul, waambie lan takhruju ma'iya abadan, kamwe hamtaruhusika kutoka pamoja na mimi. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, wala hamtaruhusiwa kamwe kupambana na maadui zangu nyinyi pamoja na mimi. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi mliridhia kunitelekeza mkabaki nyumbani mara ya kwanza kwenye safari ngumu, mkanitelekeza mkaniacha peke yangu. Faqudu ma'al khalifin, kwa nyinyi bakieni tu pamoja na wenye kubakia nyuma. Nyinyi si watu wa kutoka kwenye safari kama hizi. Alafu likaja agizo, Allah akamwambia mtume wake, wala tusalli ala ahadin minhum mata, watu dizaini hii wanafiki, akifa mmoja wao usimswalie. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, atakayekufa katika hawa yoyote usimswalie. Wala takum ala qabri, hata kaburini kwake usende, mazikoni usende. Allah anamkataza mtume wake. Innahum kafaru billahi wa rasuli, hawa watu sio Waislamu, wamemkufuru Allah na wamemkufuru mtume wake. Wamatu wahum fasiqun, na wakifikwa na mauti wanakufa hali ya kuwa ni mafasik, hawako katika utaratibu wa Allah. Tuondokee hapo kwenye aya ya 80 leo insha Allah. Sababu ya kushuka aya hizi imesimuliwa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kuna hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi na babake. Huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Qala, akasema Ibn Umar, lamma tuwfi Abdullah ibn Ubay, alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, huyu ndo anaitwa Rasul Munafiqin, ndo kiongozi, ndo bosi wao wale wanafiki wote, huyu ndo alokuwa wanamsikiliza kuliko mtume.
Sasa alipokufa huyu bwana Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, jaa ibnuhu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanawe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani mtoto wa Abdullah ibn Ubay kaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaalahu an yu'tiyahu qamisahu, akamuomba amgaie kanzu yake. Mtoto wa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kafiwa na baba yake, akaenda kwa Mtume kumuomba Mtume amgaie kanzu yake moja, kanzu ya Mtume ampe yeye. Yukfanu fihi abahu, aitumie ile kanzu kumkafinia baba yake, yani katika nguo atakazokwenda nazo kaburini awe kavaa nguo ya Mtume. Mtoto bado ana tafuta possibility ya kumsaidia baba yake asalimike na maafa ya anakokwenda. Kafanya vituko vingi na mwanawe anajua. Faatahu, Mtume akampa kanzu yake hiyo, kamkafinie kama itamsevu. Mtume akatoa kanzu yake akampa, akakafiniwe Abdullah ibn Ubay. Thumma saalahu an yusalli alayhi, alafu yule mtoto akamuomba Mtume aongoze sala ya maiti, amsalie babake. Maana dua ya Mtume ina uzito kuliko dua za watu wengine. Sala ya Mtume ina uzito anapomsalia maiti. Kwa hiyo akamuomba Mtume amsalie babake. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyusalli alayhi, Mtume akakubali. Huyu mtoto ni muumini mzuri tu, na Mtume yuko karibu na watu, anawapenda, anawajali. Akaona amridhie huyu mtoto, kasali nyuma ya jeneza la Abdullah ibn Ubay, kanzu yake imetumika kumkafinia. Faqama Umar ibn al-Khattabi akasimama akamkabili Mtume. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala aduwillahi tusalli, unamsalia adui wa Allah? Aya ngapi zimemlaumu huyu, wewe unamsalia? Na tumeambiwa tusiwaombee watu wabaya msamaha kwa Allah, na sala ya Mtume ina nafasi yake. Kwa hiyo Umar akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala aduwillahi tusalli, unamsalia adui wa Allah? Faqala, Mtume akajibu, akhir anni ya Umar, inni khuyirtu fakhtartu, hebu niachilie Umar, maneno yako baadaye, mimi nimekhiarishwa, sikukatazwa, nimekhiarishwa. Kwenye hiyo aya inasema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, manake ukitaka waombee msamaha, hukutaka haina shida, usiwaombee. Lakini hata ukiwaombea mara 70 mimi siwasamehe. Sasa yeye madam kaambiwa hata ukiwaombea, hili jambo la kuamua ni la Allah, hajaingilia kati maamuzi ya Allah. Yeye kaamua amsalie, na sala ni kumwombea dua msamaha maiti, na kaamua amsalie. Kwa hivyo kamwambia Umar, niachie mimi, nimekhiarishwa kwenye Qur'ani, nikitaka nimwombee, sikutaka niache. Fakhtartu, kwa hiyo nimechagua nimwombee, na anayeombwa ana khiari yake, inabaki pale pale khiari yake. Kisha sema falan yaghfira Allahu lahum. Faqila li, nimeambiwa, yani Mtume anamwambia Umar, faqila li, kwenye hizo aya nimeambiwa istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee au usiwaombee. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Sasa mambo ya maamuzi ni ya Allah mwenyewe, lakini mimi sijakatazwa kuwasalia. Na Mtume alikuwa ana huruma. Walau alima walau a'lamu, Mtume akaendelea kusema walau a'lamu, Na lau ningelikuwa ninajua, anni lau zidtu ala sab'ina ghufira lahu lazidtu, kama ningelikuwa ninajua Allah kaweka limit, hata ukiwaombea mara 70 siwasamehe, mara 70. Sasa ingelikuwa ninajua kama nitazidisha zaidi ya 70 atasamehewa, ningezidisha ili asamehewe. Huyu ndo Mtume alivyokuwa na huruma. Kataja Allah figa namba 70. Kama ninajua nikizidisha zaidi ya 70 atasamehewa huyu mtu, ndazidisha. Thumma salla alaihi, alafu Mtume akamsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kaongoza sala ya janaza. Wa masha maahu, akasindikiza maiti hii kwenda naye kaburini. Waqama ala qabrihi, na akasimama kaburini kwake wakati anazikwa. Fama kana illa yasiran, muda mchache tu baada ya Mtume kufika hapo, haukupita muda mwingi yani, hata anzala Allahu, Allah akateremsha pale pale aya ikasema, wala tusalli ala ahadin minhum mata, katika aina hii ya watu usimswalie yoyote kati yao atakayefariki. Mtume akarudi nyuma. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame kwenye kaburi lake. Akarudi nyuma, lakini aliongoza sala, lakini zikaja aya kumwambia watu wa aina hii sitaki uwasalie. Sasa hapa ikawa ndo kashakatazwa. Kule mwanzo kasema nimekhiarishwa, haina tatizo, nitaomba, na hata kama ninajua zaidi ya mara 70 atasamehewa nitazidisha. Lakini hili sasa ni katazo, alikuwa hana budi kutekeleza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, amrun wa maanahu alkhabar, ni amri lakini maana yake ni khabari, statement. Yani sawaun ya Muhammadun, kwako wewe ni sawa sawa ewe Muhammad. Astaghfarta lihaulai almunafiqina am lam tastaghfir lahum, wanafiki hawa ukiwaombea msamaha usiwaombee msamaha, kwako wewe ni sawa sawa, yani ukiomba kama hujaomba. Falan yaghfira Allahu lahum, hawa watu Allah hawasamehe. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum, hata ukiwaombea mara 70 Allah hawasamehe hawa watu, si wazuri. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wasab'una jarin majruri, hii sab'una maana yake ni jar majrur. Fi kalamihim litakthiri, maana yake usemaji kama huu unamaanisha wingi. 70 inamaanisha wingi, yani wewe utakapoombea mara zozote zile, sio 70 mpaka limiti ya 70, maana yake ni wingi. Walmaana, na maana ya aya ni kwamba mahma aktharta min alistighfari lahum, kwa kiwango chochote utakachokithirisha istighfari kwa watu walioikuwa wanaikwaza dini kama hawa, wabalaghta fihi, hata ukazidisha zaidi ya hiyo 70, falan yaghfira Allahu lahum abada, watu hawa kamwe Allah hawasamehe. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi, hii ni kwa sababu hawa wamemkufuru Allah na wamemkufuru mjumbe wake. Anaambiwa hivyo ndo huyo mjumbe, lakini si nimekupa maagizo uwafikishie. Hawa wameyakataa maagizo yangu ambayo wewe umeyafikisha. Adamul maghfirati lahum, kutokusamehewa kwao watu hawa, bisababi kufrihim billahi wa rasulihi, ni kwa sababu ya kumkufuru kwao Allah na mjumbe wake. Kufran shani'an, wamekufuru kufuru mbaya. Haithu, kwa namna ambayo Adhharu al-imana wa abtanu al-kufra, nje walikuwa wanadhihirisha imani, wanaonekana wema, lakini kwenye siri zao walikuwa ni watu wabaya, wameficha ukafiri. Kwa hiyo hii ni tabia mbaya, Allah haipendi. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu mafasik, watu wanaotoka kwenye taa. La yuwafiqu lilimani alkharijina an taatihi, Allah hawawafikishi imani watu wasiomtii. Unaagizwa vingine unafanya tofauti, na yale unayokatazwa wewe ndo unayofanya, na wakati mwingine yale yanayotakiwa yadhibitiwe wewe ndo unayapalilia, unayakuza kwa upande mwingine. Allah hawezi kukukubali. Hii ni tabia mbaya. Wala yahdihim ila sabili saadati, wala Allah hawaongozi watu kama hawa kwenye njia ya mafanikio. Yale yanayoambiwa yapigwe vita, wewe ndo unayapalilia. Yale yanayoambiwa yasimamiwe, yahimizwe, yatendwe, wewe ndo unayakwaza, alafu bado unajihesabu ni mtu mwema. Allah hakupendi. Aya ifuatayo inasema fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, walikuwa wanajipongeza, wanafurahia hawa wapingaji wa amri za dini, walikuwa wenyewe wanafurahia bimaq'adihim khilafa rasulillahi, wanapoona mtume katoka safari ngumu za vita, wao wakabaki nyuma. Wakishamuona katoka wanajipongeza, naende akafe mwanakufa, akatoka mbele mbali, fanya kimbelembele tu, anawaweza wapi anaenda kupigana nao, sikujitafutia mashaka tu. Kwa hiyo wao wakipata kutengeneza dharura za uongo na wakabaki nyuma, wanajipongeza, wanafurahia. Fariha almunafiquna, walikuwa wanafuraha sana wanafiki. Alladhina takhallafu an rasulillahi, wale ambao walifanikiwa kuto kumfuata mtume wa Allah wakamwacha atoke, wao wakabaki nyuma. Fi ghazwati Tabuk, kwenye safari ya vita vya Tabuk, ambayo ni vita vigumu kama tulivyosema huko nyuma. Walikuwa wamefurahishwa biquudihim baada khuruji rasuli sallallahu alayhi wasallam, walipojiona sasa wako huru, wamebaki mjini na mtume na jeshi lake keshatoka. Mukhalafatan lahu, walibaki nyuma kwa kupinga amri yake au kumuasi, hawakutaka kutoka naye kumtii. Hina sara, mtume alipofunga safari akatoka, wa aqamu, wao wakabakia mjini, kama walikuwa wanasubiri taarifa mbaya hivi, wasikie kapigwa na Warumi huko, karudi maiti. Walikuwa wamefurahi, tumesalimika, mwache aende. Wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, walikuwa hawapendi kutumia nafsi zao na mali zao kuipigania dini ya Allah, hawapendi. Waumini wenye imani walikuwa wanapenda kutafuta radhi za Allah, wao hawa walikuwa hawapendi wenyewe kushiriki, hawataki, hata mchango wao hawatoi kwenye safari kama hiyo. Karihu lkhuruja ila aljihadi, walikuwa wanachukia kutoka kwenda kupambana kulinda mji wao wenyewe Madina. Itharan liraha, walikuwa wamechagua kupumzika, kustarehe, akae mjini astarehe, ale maisha. Wa khawfun itilafi nafsi wal mali, na sababu ya pili walikuwa wanaogopa kupungukiwa au kuharibikiwa, aidha kwa kupoteza nafsi zao kwa kufa au kupunguza mali zao kwa kuzitoa kwenye njia ya dini. Lima fi qulubihim min alkufri wan nifaq, walikuwa wana mawazo mabaya kwa kile kilichomo nyoyoni mwao. Nyoyoni mlikuwa mna ukafiri na unafiki. Wanajitangaza Waislamu lakini wanauchukia Uislamu. Waqalu, wao wenyewe walikuwa hivyo, Hawapendi kutoa mali zao wala nafsi zao. Lakini hawakutosheka kujizuia wao tu, walikuwa pia wana tabia ya kuwahamasisha wengine, wanawakampeni wasimsikilize Mtume. Waqalu, walikuwa wanasema kuwaambia watu wengine, la tanfiru fil harri, jamani, hamuoni mazingira haya, hali ya hewa ilivyo, jua kali namna hii, masafa marefu, hata nyewe wenyewe hamjionei huruma. La tanfiru fil harri, msitoke kwenye mazingira ya joto kama hivi, bakieni hapa mpumzike. Qala ba'dhum li ba'dhin, walikuwa wanahamasishana, wanashawishiana wenyewe kwa wenyewe, watu wanaojuana. Wanasema Waswahili, ndege wenye mbawa zinazofanana huruka pamoja. Kwa hiyo na hao wenyewe walikuwa wanajuana kama wanachama chao vile, wanahamasishana, mara hii bwana, maamuzi ni haya, asitoke mtu hapa, tubakieni, tengenezeni dharura yoyote ili mruhusiwe msiende. Wanahamasishana, la tanfiru fil harri, msitoke kwenye kipindi cha joto kama hivi. Bimaana la takhruju ila aljihadi, msitoke kwenda kwenye jihadi, fi waqti alharri, kwenye wakati wa joto kama hivi. La tanfiru fil harri, msitoke kwenye wakati wa joto kama hivi. Ai, maana yake wakarihu alkhuruja ila aljihadi itharan lirraha, walichukia kutoka kwenda kwenye jihadi kwa kupenda raha. Wa khawfu itlafi nafsi wal mal, na kuogopea kupoteza nafsi zao na mali zao. Lima fi qulubihim min alkufri wan nifaqi, kwa yale yaliyomo kwenye nyoyo zao ya ukafiri na unafiki. Waqalu la tanfiru fil harri, na walikuwa wanaambizana msitoke kwenye joto kama hivi. Haya, qala ba'dhum li ba'din, walikuwa wanahamasishana wenyewe kwa wenyewe, la takhruju ila aljihadi fi waqti alharri, msitoke kwenda kwenye jihadi katika wakati wa joto kama hivi. Wadhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam istanfarahum ila hadhihi alghazwati fi harri shadid, aliwataka watoke kwenda kwenye vita wakati wa kipindi cha kiangazi, jua kali. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema, wa innama qala, Allah amesema, wakarihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wamechukia kupambana kwa kutumia mali zao na nafsi zao kuienzi, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah. Hawakupenda kufanya hivyo kwa ajili ya Allah. Ala qawlihi, kasema hivyo Allah kwenye kauli yake, wakarihu an yakhruju ila alghazwi, walichukia kutoka kwenda vitani, idhanan bi anna aljihada fi sabilillahi ma'a kaunihi min ajalli arraghaib, wakimaanisha kwamba kupigana huku kupigania dini ya Allah pamoja na kwamba ni jambo bora na tukufu, lakini sasa huyu kiongozi wenyewe hatabiriki, hachungi wakati, yani hasomi alama za nyakati, kama amri zake za kukurupuka kurupuka tu. Wa ashrafu almatalib hawa watu walikuwa wao wana vipaumbele vyao wanapotaka kufanya jambo, na halafu mara nyingi vipaumbele vyao huwa wanaangalia maslahi zaidi. Kwa hiyo akili zao zikawaambia kwenye safari hii hakuna maslahi, kwa sababu tunayekwenda kupambana naye si mbe, naenda kupambana na Warumi. Halafu mazingira yenyewe mazingira si rafiki, mazingira mabaya. Allati yajibu an yatanafasa fiha, yajibu an yutanafasu fiha, Kwenye kipindi hiki kibaya cha joto, sisi ilikuwa tunapaswa kupumzika, sio kutoka. Angalie mazingira, time nzuri ya kufanya kazi hizo sawa, lakini si wakati kama huu. Lakini huko wakati kama huu watu ndo wamejipanga waje waivamie Madina, na wakaivamia Madina, hasalimiki mtu, hata wao wasingebaki salama. Adui akivamia mji hachagui mwanamme, mwanamke, mtoto, mifugo, majumba na nini, anaharibu. Sasa Mtume alikuwa hapendi vita vipiganwe pale mjini. Mara nyingi ndo alikuwa humfata adui huko huko mbali, wakamaliziane huko huko mbali, yakesha huku watu wamebaki salama. Kwa hiyo wao wakawa wana vipimo vyao, vigezo vyao wanavyoangalia, wanaangalia maslahi, wanaangalia raha na mambo mengine. Kwa hiyo kama pangelikuwa mazingira ambayo wao wanayaona mazuri, basi wangelifanya bidii wakashindana wenye kushindana, kwa sababu ya kuangalia maslahi, yatapatikana maslahi, na pia waangalie raha. Mtu asiyeamini akhera, hata kama kwenye vita hupenda yeye apige arudi salama, anapenda maisha. Lakini anayeamini akhera anatamani hasa apate hiyo fursa ya shahada, aende zake Firdausi. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu kwa waumini wenye imani ya dhati an yutanafasu fiha almutanafisun, an yatanafasu fiha almutanafisun, wale wenye kushindana watashindana zikitokea fursa kama hizo. Wao wanafiki kad karihuhu, wanachukia hiyo habari, hawataki kushindana kwenye kheri, maana hawaamini kuwa kuna kheri kwenye mambo hayo. Walifurahi kubaki na hawakupenda kutoka, kama farihu biakhbahi alqabaih, kama walivyofurahia jambo baya zaidi katika mambo mabaya, alladhi, jambo ambalo huwa alquudu khilafa rasulillahi, jambo baya kuliko yote ni kwamba wewe uko chini ya mtume alafu ukapingana naye ukamtelekeza, na wewe ukajipenda ukabaki nyuma yake. Yani mtume ndo akapigane kama wale Wayahudi waliomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kama kupigana nenda wewe na Mungu wako mkapigane, mkeshashinda sisi tuko hapa tumekaa, utakuja kutuambia mambo kama mazuri. Kwa hiyo na wao walikuwa wanapenda raha, kama shida aende akaikabili mwenyewe huyo mtume. Hili ni jambo baya kwa muumini, hawezi kufanya hivyo. Waqalu liikhwanihim, na kwa sababu ya ubaya wa tabia ya watu hawa walikuwa hawakutosheka kugoma wenyewe tu, waliwaambia na ndugu zao tawasiyan, kwa kuwahusia hasa maneno ya nasaha, fima bainahum, walikuwa wanahusiana wenyewe kwa wenyewe, bisharri walfasadi, wanapeana wasia mbaya na wasia wa maharibiko. Wanawaambia ndugu zao, la tanfiru fil harri, msitoke kwenda vitani, vita vyenye mazingira ya joto kama hivi. Faqad jamau thalatha khisali, wamechanganya mambo matatu mabaya yote. Minal kufri, kwanza ni ukafiri, wadhalali, pili upotovu, walfarhu bilqu'udi, na kufurahia jambo baya la shari, kumsaliti mtume au kumtelekeza katika mazingira magumu. Wao wakafurahi kubaki, wakafurahia yeye atoke peke yake, kama wamemtakia shari. Kwa hiyo ukafiri ni kupingana na maamuzi ya Allah, na upotovu uoni waliokuwa nao wao sio sahihi. Allah ndo walokuwa na uoni mzuri, kwa hiyo wao wamepotea, hawakuongoka. Na la tatu, wamempinga kiongozi wao, wakamtelekeza kwenye mazingira magumu. Wakarahiyat aljihadi, na pia walikuwa wanachukia kufanya juhudi ya kuipigania dini ya Allah. Wanahyi alghairi an dhalik, mtu mwenyewe anachukia dini, anachukia mambo ya dini kama jihadi, halafu anawakataza na wengine. Yeye hataki, anawaambia na wengine msikubali. Ni jambo baya vile vile. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah mtukufu katika kuwajibu amesema, qul naru jahannama ashaddu harra, Waambie kama wanaogopa joto, jua ni kali, waambie moto wa jahannama una joto zaidi kuliko hili jua la duniani. Qul naru jahannama ashaddu harra, waambie moto wa jahannama una joto zaidi kuliko hili jua. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, naru jahannama allati tasiruna ilaiha, moto wa jahannama ambao kwa matendo yenu haya ndio mnaoukimbilia, mnajitengenezea njia ya kwenda motoni. Sasa huo moto wa jahannama mnaouendea, bitathaqulikum min aljihadi, kwa kule kubaki kwenu nyuma msishiriki jihadi, mnaukimbilia moto ambao ashaddu harra, una joto zaidi, mimma tahdharuna min alharri almahudi, kuliko hichi mnachokikimbia ambacho ni joto lililozoeleka, joto la miongo minne tu ya mwaka. Mnajua mna kaskazi, mna kusi, mna masika, mna vuli, mna hivi. Wakati wa joto mnalalamika joto, lakini si joto la hivyo, mnaishi. Na wakati wa baridi mnalalamika baridi, nyie nyie, lakini si baridi ya hivyo, inasapoti maisha. Na pia ni kwa neema yenu miongo kubadilika, ndiyo tunapotengenezewa maisha. Sasa mnakimbia joto la duniani ambalo ni joto la mazingira yenu ya maisha, mnakwenda kujitengenezea joto la moto wa Jahannam ambao huo hauna urafiki. Fa inna harra dunya yazulu wala yabqa, joto la dunia huja kidogo alafu likaondoka, halibaki milele. Wa harru jahannam, lakini joto la jahannama daimun la yaftur, joto la jahannama liko daima, halina likizo, hakuna mapumziko. Joto la dunia utasafa kidogo halafu linaondoka, inakuja muongo mwingine, lakini joto la moto wa jahannam halibadiliki, siku zote lipo. Fama lakum la tahdharuna nara jahannam, sasa nyinyi mmepatwa na nini? Hamutahadhari kuingia kwenye moto wa jahannam, mnatahadhari joto la jua. Fama lakum, mmekutwa na nini? La tahdharuna nara jahannam, hamutahadhari moto wa jahannam. Qala Zamakhshari, mwanachuoni huyu Zamakhshari amesema, wa hadha istijhalu lahum, hadha istijhalu lahum, hii kauli aliyoisema hapa Allah ni ya kuwafanya hawa watu hamnazo, hawapimi vipimo vilivyo sahihi, akili zao haziko sawa. Lianna man tasawana min mashaqqati saa, kwa sababu kiakili mtu anayejikinga na shida ya saa moja, hapa mbele tutapambana na shida kwa muda wa saa moja, na kama ni siku, siku ina masaa 24. Kwa hiyo muda mwingi sisi tutakuwa tuko katika raha, ukiacha hichi kipindi cha saa moja yenye shida. Sasa mtu hii saa moja yenye shida anachukua tahadhari zote mpaka nyingine zisizostahiki. Sasa man tasawana min mashaqqati saa, mtu mwenye kujiwekea ngome na kinga ajilinde na mashaka ya saa moja, fawaqa bidhalika tasawuni fi mashaqqati al-abad, lakini kwa kule kujikinga kwake na mashaka ya saa moja ikawa ndiyo sababu ya kujitia kwenye mashaka ya kudumu. Sasa nani mpumbavu hapa? Stahamili shida kidogo, lakini mbele ni raha ya kuendelea. Wewe unasema hii shida kidogo siitaki, bora nikapate shida ya kuendelea. Nani atakuwa kafanya maamuzi mazuri hapa? Kwa hiyo stahamili shida kidogo, ukivuka shida hii uko mbele kuna raha. Yeye hakuelewa, sema hii shida kidogo mimi siitaki hata kidogo, na anajua hii nikiikataa ndo sababu ya kuingia kwenye shida nyingine isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo ni maana watu ambao hawakutumia akili vizuri, wajinga. Kujitahadharisha na shida ya kudumu Ni bora zaidi kitu ambacho wao wamejingikiwa nacho. Ajhala min kulli jahilin, aliyechagua shida ndogo ili apate kubwa, kachagua kujikinga na shida ndogo ili apate kubwa, huyu ni mjinga kuliko wajinga wote. Lau kanu yafqahun, kama wangekuwa wana akili ya kufahamu mambo, hapa wajione wamefeli, hawakutumia vizuri akili. Kama wanakimbia joto la duniani la muda kidogo, lakini kwa kitendo hiki cha kukimbia joto la duniani wamenunua joto la milele la akhera, hawa watakuwa hawakutumia akili zao vizuri. Kama wangelikuwa wana uwezo wa kufahamu, walikuwa wafahamu Jahannam ni bora zaidi kuitahadhari kuliko joto hili la dunia. Wao wameona bora kujikinga na joto hili la dunia, haidhuru wakaingia kwenye Jahannam. Lau kanu yafahamuna, kama wangelikuwa wanafahamu, la nafaru ma'ar rasuli, wangelitoka pamoja na mtume. Wangelikuwa wanafahamu kwamba kustahimili shida hii ndogo kuna faida ya milele inawafuata huko mbele, wangelitoka safari hii wakafuatana na mtume sallallahu alaihi wasallama fil harri, hata kama ni kwenye wakati wa joto. Mbona kiongozi wao katoka na ni wakati mbaya, lakini katoka kwa sababu anastahimili shida hii ndogo kwa kutafuta amani na raha ya kudumu. Kama wangejua hivyo, lanfaru ma rasuli sallallahu alayhi wasallam fil harri, wangelitoka pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye joto, liyattaqu bihi harra jahannama, ili wajikinge kwa kutoka huku na moto wa jahannam, alladhi huwa adhafun adhafun hadha, moto wa jahannam joto lake ni mara nyingi mara nyingi kuliko hili joto la jua. Walakinnahum, lakini hawa watu, kalmustajiri min arramda binari, hawa watu akili zao ni finyu, wamekuwa kama watu ambao wanajikinga na mwanga wenye joto kwa kutumia moto wenyewe. Ule moto ule unaunguza wameufanya ndo sababu ya kujikinga na mwanga wenye joto. Sasa hili ni joto tu la jua, jua liko mbali linasababisha joto. Wao wanaenda kuingia motoni kwa kitendo cha kukwepa shida ndogo ya muda mfupi. Halafu aya iliyofuata Allah anawaambia faliyadhaku qalilan, wanapenda sana raha watu wako, lakini wacha wastarehe kidogo, wacha wacheke kidogo. Faliyadhaku qalilan, wacha wacheke kidogo, wafurahie maisha. Waliyabku kathira, lakini kicheko chao kidogo cha muda mfupi kitawapelekea kulia sana. Wache wacheke kidogo ili waje walie sana. Wanafurahi miaka miwili mitatu ya kukaa hapa, furaha ambayo gharama yake ni kwenda kukaa kwenye adhabu ya milele. Amru, na hii ni amri, falyadhaku, na wacheke basi kama wameruhusiwa kucheka. Ni amri yuradu bihi alkhabar, lakini inakusudiwa hiyo ni habari kwamba kicheko chenu hichi kidogo munachokitumia sasa munanunua shari ya milele inayofuata baadaye. Maanahu, maana ya maneno haya, fasayadhakuna qalila, wataenjoy life kidogo, watacheka, watastarehe. Wasayabkuna kathira, lakini baadaye watakuja kulia kwa muda mrefu, watalia sana. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, ad-dunya qalilun, dunia ni ndogo, muda wake ni mfupi. Yani sana wewe unaishi miaka 100, tukupe 100, miaka 100 hamna kitu, mara moja inaisha. Na waliishi huko watu miaka 1000 nyuma, umri wa mtu imeisha, sasa hivi wako barzakhi. Na tangu waingie kwenye ulimwengu wa barzakhi, hiyo 1000 walioishi ishapita mara milioni nyingi tu, kiama hakijafika. Kama mtu yuko kwenye raha, basi ndio yuko kwenye raha akapumzika.
baada ya miaka 1000 walioishi. Na kama alikuwa ni mtu wa shida, yuko kwenye shida baada ya raha ya miaka 1000. Kama alistarehe miaka yote 1000 keshaimaliza, baada ya hapo ni shida kuendelea, haina mwisho. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema ad-dunya qalilun, dunia ni muda mchache sana maisha yake. Falyadhaku fiha, waache wenye kupenda dunia wafurahi na wacheke kwenye muda wao mdogo. Mashau, wacheke na wafurahi watakavyo ndani ya muda mfupi. Fa idha inqata'at ad-dunya, dunia ikishakatikana na wao, mafungamano nao na dunia yakiondoka, wasaru ila Allahi, na wakaelekea kwa Allah azza wa jalla, istanafu bukaan la yanqati'u abada, badala ya furaha yao ndogo ambayo imeisha, watabadilishiwa wawe na kilio kisichokatika milele. Kwa hiyo ataishi mtu muda atakaoishi kwa furaha, starehe, maisha mazuri, lakini akifumba jicho tu kaanza kuingia kwenye shida ambayo haina mwisho tena. Shida wanayoitafuta kwa starehe ndogo ya dunia, jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo ya kile ambacho duniani walikuwa wanakichuma. Jazaan lahum, watapata shida huko mbele kama ni malipo yao. Ala makhtabaru, jazaan lahum, itakuwa ni malipo yao ala majtarahuhu, kwa yale walioyachuma, min fununi almaasi, ya namna mbalimbali za maasi walioyafanya. Sikaona kaletwa duniani ya starehe, pesa anazo, analotaka anaweza kufanya, anapotaka anakwenda, muda wenyewe mchache tu, siku zinahesabika, na yeye mwenyewe anabadilika. Tangu kijana handsome, kila akipea mambo yanamgeukia, yeye mwenyewe anabadilika, hata zile raha zinapungua tena, baadhi ya mambo, mara ana sukari, mara ana hivi, mara ana hivi, na mapesa anayo. Halafu baada ya hapo anaanza kuingia kwenye shida isiyomalizika. Aya ifuatayo Allah akasema, fa in raja'aka Allahu ila taifatin minhum, Allah akikurejesha ukakutana na kundi miongoni mwa watu wa aina hii, ukirudi safari yako ukenda ukakutana na watu wa aina hii, yani fa in raddaka Allahu min ghazwati Tabuka ila taifatin min almunafiqin, ikiwa Allah atakurejesha kutoka kwenye hivi vita vya Tabuki na ukenda Madina ukakutana na aina ya watu wanafiki, alladhina takhallafu bighairi udhrin, ambao wamebaki nyuma bila ya zile dharura zinazokubalika na sheria. Wako watu sheria imewatoa, walemavu, vipofu, wagonjwa, hawezi kwenda kwenye mapambano. Lakini mtu mzima hajambo, anatengeneza dharura ya uongo kwenye dini, abakie nyuma. Sasa hawa ukikutana nao huko mjini Madina, fastadhanuka lilkhuruji, watakapokuomba ruksa watoke na wewe mara nyingine, yani intalabu lkhuruja maaka ghazwatan ukhra, ikiwa watakuomba watoke na wewe kwenye vita vingine, faqul, wakatalie wale ambao wametoka kwenye listi ya vita hivi, wakija kutaka kuingia kwenye vita vingine, waambie lan takhruju ma'ya abadan, nyinyi msitoke pamoja na mimi, safari hii nyinyi hamuiwezi. Faqul lan takhruju ma'ya abadan, waambie musitoke nami, haikubaliki nyinyi kutoka na mimi. Qul lahum, waambie watu hawa wanafiki, lan takhruju ma'ya liljihadi abadan, kwenye safari ngumu kama hizi za jihadi nyinyi msitoke na mimi, nyinyi mtakuwa mzigo tu na shida kwangu, hamna msaada wowote. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, wala msishirikiane na mimi kupigana na adui. Adui wangu nitakabiliana naye mwenyewe na wale watakaopenda kunisaidia, nyinyi bakieni tu.
Lan yakuna lakum sharafu alqitali, nyinyi hamna heshima ya kushiriki mapambano haya ya dini, maiya, pamoja na mimi, liadai llahi, hamwezi nyinyi kwenda kupambana na maadui wa Allah wakati na nyinyi wenyewe mmeshajitengenezea huo uadui. Nyinyi na hao tunaokwenda kupambana nao sawa sawa. Kwa hiyo huko mnaweza mkachenji tu mkashirikiana nao. Wa huwa khabaru maanahu nahi, na hii ni habari maana yake ni katazo lilmubalagha, lakini katazo ambalo limefanyiwa nyongeza, ni katazo lililotiwa nguvu. Jarin majruri, na hii ni kama ile jar wa majrur, adhammi lahum liidhari nifaqihim, wanalaumika wanaumbuliwa kwa sababu ya kudhihirisha tabia ya unafiki. Wanadhihirisha kheri nyusoni, kumbe nyoyoni mwao ni watu wa shari sana. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awakatalie, wabakie tu mjini, watalindwa mali zao, heshima zao, utu wao. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, sababu ya kukataliwa ushiriki wenu, nyinyi mliridhia kubaki mjini mara ya kwanza bila dharura yoyote. Kwa hiyo mmeonekana hamfai kuwa askari. Yani qa'adtum anil khuruji maya, nyinyi mlikataa, mligoma kutoka pamoja nami awwala marratin, mara ya kwanza kwenye vita vilivyopita. Hina lam takhruju ila Tabuk, pale mlipokataa kutoka kwenda kwenye safari ya Tabuk. Kwa maana hiyo, wale wote ambao waligoma bila ya dharura ya msingi kushiriki kwenye vita vya Tabuk hawaruhusiwi kushiriki tena vita vingine. Faqudu ma'al khalifin, kwa hiyo nyinyi bakieni tu mjini pamoja na wale wenye dharura, na nyinyi inachukuliwa mna dharura kama wanawake, wagonjwa, walemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyinyi bakieni tu. Faqudu ma'al mutakhallifina anil ghazwi, nyinyi kaeni huku mjini pamoja na wale watakaokuwa hawashiriki vita, minan nisai wasibyani, wasioruhusiwa kuenda huko ni wanawake, watoto wadogo na watu wenye dharura za msingi kama magonjwa na ulemavu. Hiyo ni amri kapewa Mtume. Wakitaka kutoka na wewe mara nyingine, hawa usiwachukue, usiwakubalie. Jengine Mtume kagombwa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yoyote katika watu hawa atakapokufa. Atakayetangulia kufa wewe upo katika hawa, usimsalie, usisimame kwenye jeneza lake kumsalia. Na alipewa majina yao Mtume, na yeye akamtafuta mtu katika masahaba wake akampa siri hiyo, listi ya watu ambao kwa Allah wanajulikana ni wabaya. Bwana, ikitokezea kafa mmoja katika hawa, ukiniona naenda kumsalia nikumbushe, labda nimesahau. Msiri wa Mtume anaitwa Hudhaifa ibn al-Yamani, kampa listi, hawa watu ni pinpointed, hawa sitakiwi kuwasalia wakifa. Naomba ikitokezea ili jambo ukiniona nimeghafilika unikumbushe. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie yoyote katika watu hawa akifa, usije ukafanya katu jambo hilo. La tusalli ya Muhammad, usimsalie ewe Muhammad, ala ahadin min haulai almunafiqina idha mata, mmoja yoyote katika wanafiki hawa akifa usimsalie. Lianna salataka rahma, kwa sababu sala yako wewe ni rehma. Na hawa Allah kishawaweka katika listi mbaya, hataki warehemewe. Kwa hiyo usiende katika sala hiyo. Wahum laisu ahlan lirahma, watu wa aina hii si wenyewe wanaostahiki kurehemewa na Allah. Kwa hiyo waache kama walivyo.
Mwachie mwenyewe Mola wako, anajua vya kuwafanya. Jengine, wala takum ala qabri, yoyote katika hawa akifa usije ukenda kaburini kwake. Pia kwenda kule kaburini hata kama hakumswalia kapigwa marufuku. Yaani kuna watu wengine wanakuwa na rekodi mbaya, kama watu humu wengine wanafanyiwa vetting, wakatengenezewa majalada mabaya, wakawekewa evil report kwamba huyu mtu bwana si mtu wa kawaida, huyu yuko kwenye listi mbaya, chukueni makini naye. Kwa hiyo na Allah naye akamwambia mtume wake, kuna watu hapo, we ni kiongozi, ni raia wako, lakini hawa waweke katika fungu hili, sitaki nikuone una waonea onea huruma. Yani la taqif ala qabrihi lidafni, katika watu hawa akifa mmojawapo, sitaki nikuone umesimama kaburini kwake kwa ajili ya kumzika, mazishini kwake usishiriki. Au liziarati wa duai, au kwenda kuzuru kaburi lake na kumuombea dua, sitaki ufanye hivyo. Maana wengine anapewa taarifa, huwa anauliza mbona simuoni fulani? Anaambiwa Rasulullah kafa tangu juzi, tumeshamzika, mbona hamkunipa taarifa? Tuliona mtu wa kawaida tu, tusikusumbue. Mmemzika wapi? Anakwenda kuonyeshwa kaburi, anaenda kumuombea dua hapo hapo kaburini. Kwa hiyo kaambiwa na hivi vitu wasifanye kwa watu kama hawa. Wako ambao unaweza ukenda ukawaombea dua, maana dua yako ina thamani, inasikilizwa, lakini sio watu hawa. Hawa sitaki uwaombee chochote, waache mpaka nitakapoonana nao mwenyewe. Aqabahum nifaqan ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu llaha ma waaduhu wa bima kanu yakdhibun. Hawa Allah kawapiga chapa, wana muhuri wa unafiki, watakaa hivyo mpaka siku atakapokutana nao, siku ya Kiyama, siku ya hisabu na malipo, kwa sababu walimwahidi vyema mambo mazuri Allah, halafu wakamchenjia njiani, wakakhalifu miadi yao. Kwa hiyo waache hivyo hivyo mpaka siku atakapokutana naye Allah. Kwa hiyo asiwasalie wakifa, wala asiende kaburini hata kufukia mchanga. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu hawa ni watu waliomkufuru Allah na mtume wake. Yani liannahum kanu fi hayatihim, watu hawa walipokuwa wahai juu ya mgongo wa ardhi walikuwa munafiqina, walikuwa ni wanafiki. Yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra, machoni mwa watu wanadhihirisha imani, maana msikitini wanaingia, mambo ya kheri mengine wanaonekana wanafanya, lakini mengine wasioyapenda ndo wanayakataa bila aibu. Walikuwa wanadhihirisha imani juu juu, lakini nyoyoni mwao wameficha tabia ya ukafiri. Wamatu wahum fasiqun, mpaka mauti yakiwakuta wanakufa hali ya kuwa ni watu wasiokuwa watiifu kwa Allah. Wamatu wahum ala nifaqihim kharijuna min alislam, hawa watu wanakufa siku yanapowakuta mauti hali ya kuwa wako nje ya Uislamu, wametoka katika Uislamu. Wakifa hawa hawahesabiwi kuwa ni Waislamu. Mutamarriduna fil isyani, maisha yao waliokuwa wanaishi walikuwa wanadumu na matendo ya maasia, wanamuasi Allah kwa siri. Hadharani wanajionyesha watu wema, lakini kwa siri wanamuasi Allah. Nazalat fi Ibn Saluli, aya hii ilishuka kumuhusu huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ana na watu wake waliokuwa wanamtii. Katengeneza kundi ndani ya kundi, kaunda chama ndani ya chama. Kwa hiyo katengeneza genge la watu ambao hawakubaliani na maamuzi ya uongozi mkuu, sio watiifu kwa viongozi. Ndo wanafiki walivyokuwa. Wametamka shahada, pakiadhiniwa wanakwenda msikitini, lakini walikuwa wana mizengo ya ajabu ajabu, na wakati mwingine hudhihirisha uasi wa wazi kama walivyokuwa wanasimuliwa wanafanya. Kwa leo inshallah tuweke hapo.
Narudia tena kama ada tafsiri ya neno kwa neno hapa tulipopitia leo, tuweze kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee msamaha au usiwaombee msamaha. Maana yake watu hawa ukiwaombea usiwaombee. In tastaghfir lahum 70 marratan, hata ukiwaombea msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah hawasamehe. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, hii ni kwa sababu hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu waasi. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, walikuwa wanaenjoy, wanafurahia sana wanafiki pale wanapobaki nyuma ya mtume wa Allah. Mtume kawaamrisha tutokeni kwenye operation za ulinzi wa nchi, wao wakamwachia, wao wakabaki nyuma. Wakarihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, na wamechukia, hawakuwa wakipenda kushiriki jihadi kwa kutumia mali zao wala nafsi zao. Yeye mwenyewe hataki kuenda, hata gharama hachangii. Fi sabilillahi, katika kuipigania au kuitetea dini ya Allah. Waqalu, na walikuwa wanawahamasisha wengine wakisema, la tanfiru fil harri, jamani, huu wakati mbaya, msitoke kwenye jua kama hivi. Qul, waambie, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam una joto zaidi kuliko jua la duniani. Lau kanu yafqahun, lau wangelikuwa wana akili ya kufahamu. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, basi na wafurahi kidogo kwenye dunia yao hii, lakini watakuja kulia sana wakishaondoka hapa. Jazaan bima kanu yaksibun, haya yatakuwa ndiyo malipo ya kile walichokuwa duniani wanachuma. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, ikiwa Allah atakurejesha ukaonana na kundi miongoni mwao, fasta'dhanuka lilkhuruji, wakakuomba ruksa uwaruhusu watoke na we next time, faqul, waambie, lan takhruju ma'ya abadan, msitoke pamoja nami, hamruhusiwi katu kutoka pamoja nami. Walan tuqatilu ma'ya aduwa, wala msishirikiane na mimi kupambana na adui. Adui wangu mimi mwenyewe niachieni mwenyewe, sitaki ushiriki wenu. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi mliridhika kukaa mkaniacha peke yangu mara ya kwanza. Faqudu ma'al khalifin, kwa hiyo nyinyi bakieni tu pamoja na wenye kubaki nyuma, tutawalinda. Bakieni kwa raha zenu, sie kwenye shida tuwacheni twende wenyewe. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hii ndio ile inasema laisa minna man lam yahtamu bi amri au bi umuri almuslimin, mtu ambaye hayapi umuhimu mambo ya Waislamu wenzake, mambo ya jamii, si mwenzetu. Jambo letu sote petu linahitaji ushiriki wetu, alafu wewe mtu mmoja wawili mnagoma, wewe sio mwenzetu. Kwa hiyo na hawa ni jambo lao, jambo letu la mjini, halafu madhara yakija yanatufika sote, na wewe umo na familia yako, unathubutu kututelekeza si peke yetu? Basi wewe bakia tu, kula raha tu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usije ukamsalia yoyote kati yao atakapokufa, katu usije ukafanya hivyo. Wala takum ala qabrihi, wala usende kusimama kaburini kwake wakati anapozikwa. Maeneo hayo sitaki usogee, mtume wangu. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, Hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa wakiwa waasi. Mnafiki akifa anapata muhuri wa ukafiri, anakufa kafiri. Akitubu inakuwa ni kheri kwake, akamalizia vizuri, lakini akafa na mambo yake haya, anakufa kafir. Allah atuhifadhi tusiwe katika tabia hizo mbaya. Tunaishia kwenye aya ya 84 hapo. 85 tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Sheikh, na maswali mawili hapa.
Haya,
Swali la kwanza nasema, je, inafaa kwa Muislamu kushiriki mazishi na matanga ya jirani kafiri? Hilo la kwanza. La pili, ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikatazwa kuwaswalia washiriki wanafiki, je, sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomdhania Muislamu kuwa ni mtu wa shari kutokana na matendo yake, kwa mfano alikuwa ni tariku salati, au alikuwa ni mshirikina, au alikuwa ni mzinifu, au alikuwa ni mwizi, je, anapokufa inafaa sisi kumswalia?
niulize moja moja, manake hapo nishayasahau yote mawili, lakini ngoja. La kwanza umesema kuhusiana na
Waislamu, je, inafaa kushiriki matanga na mazishi ya jirani kafiri usiokuwa Muislamu au zile 50 zangu anatupa?
inafaa kwa namna fulani haki ya ujirani unampa jirani yako hata akiwa kafiri. Unachoweza Muislamu kushiriki kumsaidia jirani yako asiye Muislamu ni yale mambo ya kibinadamu, sio mambo ya mila, yani ya dini, akida na ibada. Yote haya usishiriki. Lakini huyu mtu kafiwa, walio mbali wanakuja kwake, na wewe mwenyewe unamuona mtu mwenyewe choka mbaya, kumsaidia huyu kilo za mapembe akapikia wageni, mizigo wa kuni, maji na nini, hivi vitu vya kibinadamu tunaruhusiwa, ni haki za ujirani. Yeye akikuletea vitu kama hivyo pokea, na yeye akifikwa na mambo kama hayo mpelekee, na unapata thawabu zako za sadaka kama kawaida. Kinachokatazwa ni kuingia kwenye masala ya mila zao, akida yao na ibada yao. Haya mambo ya misa na nini waachie wenyewe, shirikiana naye kwenye haya ya ubinadamu tu basi. Umenielewa vizuri? Haya, inshallah. La pili,
Pili, ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikataza kuwaswalia washirikina ni wanafiki, je, sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomdhania Muislamu kuwa alikuwa si mtu wa kheri, mfano alikuwa ni mwizi au alikuwa ni mshirikina au alikuwa ni mzinifu, je, anapofariki katika matendo yake inafaa sisi kumswalia?
Hii aya au hizi aya tulizosoma zilikuwa ni khas kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua yake ni effective kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi vigezo tunavyovitumia sivyo wanavyovitumia Allah na mtume wake. Sio sote, hakuna alosalimika, sote mafasiki hapa, mubtadiina, tunadhaniana vibaya tu, lakini hata dua zetu hazina athari yoyote. Ndo kama hivyo hapo, hata mara 70 tukiomba hazina athari yoyote. Kwa hiyo tukimswalia tusimswalie, Allah mwenyewe anajua mahala pa kumweka. Kwetu sisi kumswalia wanaita ni formality, pengine tunatengeneza cooperation na wale ndugu wa marehemu ambao ni wema. Ni kama hichi tulichosimuliwa hapa, mtoto wa Abdullah ibn Ubay kaomba kanzu kwa Mtume, kampa. Alikuwa anatengeneza, huyu ni mtu mwema mwanawe, hakutaka kumdiscourage. Na hili ni jambo la kutisha, babangu mimi anaenda pabaya, kwa hiyo ninajaribu najaribu najaribu kutafuta possibility. Mtume kampa links, nipe kanzu, kampa. Naomba msalie baba, kamsalia.
Aya zimeshuka baada ya kulifanya hilo jambo Mtume, kwa sababu kafanya kwa nia njema, lakini akamwambia kuanzia leo ikitokezea incidents kama hii sitaki ushiriki pale, sababu ipo na watu wanajua. Kwa hiyo sisi mtu kama tunamtuhumu mabaya, tuhuma zetu zinakuwa hazina uzito kama za Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Umenifahamu? Kwa hiyo tunaweza tukamswalia, tukamzika, tukamkafini na kumzika. Tunamswalia, tunamkafini, tunamuosha, tunamswalia na kumpeleka kaburi. Tunamuosha, tunamkafini, tunamswalia na tunamzika. Ingawaje kuna kesi nyingine kwenye sura hii hapo mbele tutaikuta, Allah amesema makana linabiyin wala lilladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina min ba'di an yatabayyana lahum annahum ashabun nar. Haruhusiwi mtume wala waumini wa kawaida kuwaombea msamaha watu washirikina baada ya kuwabainikia kwamba huyu ni mtu wa motoni. Kama kafanya kufru ya wazi bawaha, watu wanajua huyu hamna kimeme, mnamwacha. Lakini kwa tuhuma tuhuma ndogo ndogo hizi tunazofanyiana msikitini, anakuja kusali, utaambiwa pengine ana panga yake pale, lakini hujamuona mwenyewe, huenda usiku, na anajitahidi kuangalia sione kwi, ndo anakwenda. Sasa usimtuhumu mtu kwa kitu usichona ushahidi nacho. Kikiwa ni kitu cha wazi huyu kafir, basi hapo hatuwezi kumsalia. Maana wengine siku hizi wanakufuru, wana ritadi, wanapewa makanisa kule, sikuna pesa, na ukitoka huku ukenda kule wanachekelea, unawapa kidogo motivation kwenye mambo yao. Sasa hii ikitokezea kwa huyu, hatuwezi tukasema ana excuse karitadi na alikuwa kiongozi wa kanisa, huyu tunamwachia tu. Lakini kwa haya ambayo hatuwezi kuprove, hatutakiwi kutengeneza mazingira kama hayo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.